Right, to Samburu, where over 2,000 families, actually Turkana County, sorry for that, where over 2,000 families have migrated to neighboring countries of Uganda and Ethiopia due to the biting drought. The most affected areas are Kibish, Kericho, Kerio, Naipa, Oropoi, where pastoralists have migrated in search of water and pasture. Turkana Governor Josphat Nanok has sent an appeal to the national government to help rescue the situation and avoid loss of lives and livestock. Most of the schools in Turkana are now experiencing low turnout due to the drought.
Hatuna chakula katika shule zetu, na nataka kuomba serikali leo uweze kutoa sauti ya county through Professor George Magoha ambaye anatakiwa provide food to our primary schools. Saa hizi ni wiki ya 7 tunaelekea kufunga shule bila chakula. Hali ya masomo ni ngumu.
Kumekauka zaidi na hali ya chakula imekuwa shida, mifugo wameanza kuhamahama. Kama vile kule Uganda tuna zaidi ya mifugo 150,000 waliohamia kule kwa sababu ya ukosefu wa maji na nyasi kwa upande huo. Kuna sehemu zingine ambazo ukame imezidi zaidi, kule Turkana North na Kibish ndio mbaya zaidi. Tuna chakula ambayo tulinunua iko Lodwar. Tokea mwisho wa wiki hii tunaanza kusafirisha hii chakula tukianzia na Turkana North na Kibish ili tuweze kupatia wale ambao wana njaa.
Right, to Samburu now, where leaders in Samburu